Today is an important milestone for our Access students in their graduation in learning English language. It's also an important milestone in our partnership with organizations such as Jomak. We partner with them in the learning, teaching of English language so that they in turn can be strengthened to teach English language. English language learning is an important part of the students' future. It will empower them to broaden their intellectual horizons and also help them professionally. Another important part of the program has been their dedication not only to learning, but to their communities. They have embarked upon important and long-lasting partnerships and done wonderful community service projects. We hope and we know that they will grow and flourish. And this is not an end for us, their graduation, it's a beginning. We hope to continue to partner with them as they grow academically and professionally. And we will definitely keep in touch with them, and we invite them to the opening of our American Corner at the National Public Library on September 30th, and we're excited about their future. I think for any parent sending their children to a program such as this, it may be a little daunting, but it's an opportunity, it's a partnership, it's an investment in their future. And so we want to address the concerns of the parent. They should come to us and speak to us, but know that it's a safe and caring environment, nurturing environment for the students, and it's important a tool for them to have a flourishing future academically and in their communities. Well, this program is not only here in the Dar es Salaam region. We have programs throughout Tanzania, and we want to be geographically diverse. One of the most important things is partnership. It's not just a partnership with the students, it's partnership with institutions, because it's the institutions such as Jomak who are reaching out and teaching the students. So we need willing and able partners, dedicated partners.
Mi naitwa Caroline Kavishe ambayo ni director wa hii program ya Access. Tunaifanya hii program ya Access hapo Kondo Secondary huku Bahari Beach, ambayo tuli-identify wanafunzi 25 mwaka 2015 walipopata scholarship from the American Embassy, where tumeweza kuwafundisha kuboresha Kiingereza chao, kuunderstand comprehension, speaking, confidence and cultural studies. Kupitia hii program tumeweza kuwa empower wawe tayari zaidi pia kwa mafanikio ya mitihani yao na mafanikio nje ya darasa. Kwa hiyo kwa mengi ambayo zaidi juu ya program na experience, namkaribisha hapa Salmin aeleze kidogo mafanikio ya program na tulivyoweza kuishi nao vizuri kwa miaka 2 mpaka sasa hivi wameweza kugraduate.
Kwa majina naitwa Salmin Mwinjuma, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 mwaka huu na pia ni mhitimu wa Access Program hii mwaka 2017. Lakini pia ni miongoni mwa wanafunzi ambao walipata bahati ya kwenda Marekani kwa scholarship ambayo ilitolewa na kutokana na kuwa mwanafunzi wa Access Program kutokana na program ambayo ilikuwa inaitwa PAYLP, yani Pan African Youth Leadership Program mwaka 2017 kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5. Yeah, actually toka nimejiunga na Access nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza ni kuwa mwanafunzi ambao unapenda maendeleo katika jamii yako kwa kusaidia kutatua matatizo ambayo katika jamii. Kwa mfano, mwaka 2015 baada ya kujiunga na Access tulifanya activity mbalimbali ambazo katika kusaidia jamii. Kwa mfano tulifanya beach cleaning Coco Beach pale na kampuni ambayo ilikuwa inaitwa Nipe Fagio, na pia walikuwepo ubalozi wa Marekani. Lakini pia vingine tumekuwa tukifanya beach cleaning mara nyingi kwa sababu tulifanya hapo Rungwe juzi pia. So kwa ujumla Access Program ilinifanya nifanye vitu vingi sana. Lakini pia apart from that tumefanya vitu vingi sana out of school. Kwa mfano tulipata trips ya kwenda Mikumi, Bagamoyo, all that kujifunza taifa letu. Lakini pia kwenda Marekani nimejifunza vitu vingi sana. Cha kwanza nimejifunza maisha ya ujumla wa Marekani, jinsi wanavyoishi, lakini lengo kubwa la program kwenda Marekani ilikuwa ni kujifunza kuhusiana na uongozi, leadership. Kwa baada ya kutoka huko naamini na nimekuwa ni mmoja wa wanafunzi ambao tuko committed katika uongozi, lakini pia ni kama tumekuwa kama ni viongozi wa kuongoza wenzetu kwenda kwenye kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah, lakini pia imenifanya kuwa mwanafunzi ambaye nipo confident katika kudeliver idea zangu na kusaidia kutatua matatizo ambayo yapo shuleni na kuleta maendeleo katika jamii yetu kwa ujumla.
Binti yangu Nasra ambaye sasa yuko form 5 Korogwe, that's why hayuko hapa, ameshiriki kwenye training tofauti tofauti. Amepata nafasi ya kwenda Amerika kuwakilisha wanafunzi wenzake wa Tanzania. Hii program pia ilimpatia Nasra fursa ya kuweza kuongea na Michelle Obama, First Lady wa Amerika, kuhusu katika siku ya watoto wa kike duniani, na ni nafasi ambayo ilikuwa ni nafasi adhimu sana kwa in fact Africa nadhani ni watoto watatu waliopata nafasi ya kuongea na Michelle Obama, na mpaka hivi tunavyoongea still wako in touch. Yani jana juzi kapata email kutoka kwa Barack Obama Foundation kwamba mwezi wa 10 wanataka wanakusanya vijana viongozi kutoka dunia nzima, watakuwa Chicago. Sasa fursa kama hizi wazazi hawatakiwi kuzidharau, kwa sababu kuna shule ndio, lakini kuna shule nje ya shule ambayo inaweza ikawa ni shule bora zaidi ambayo inaweza kumpa mtoto more channels. Can you imagine watoto wa kata, shule za kata ambazo watu wengine wanaona labda ni shule za hali ya chini, lakini hawa watu wanagundua vipaji, wanawajenga kuwa viongozi. Yeah. Kikubwa kizuri sana ambacho naweza nikasema hii program imewasaidia hawa. For example, wakati watoto wamekwenda America, kulikuwa kuna watoto wa nchi tofauti tofauti, yeah, lakini Watanzania walishika nafasi ya pili. Can you imagine watoto ambao wametoka kwenye shule za kata wanaenda kushindana na wa Nigeria, South Africans, nchi kubwa, na watoto ambao walikuwa wanajiamini, lakini watoto wa kawaida level maisha kama haya, shule hizi za kata wamekwenda kule wametoa knockout.